Na niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari, mtoto wa Mudi kama ameshindwa kuifunga ile Yanga ya jana ile, haifungi tena, kwa sababu ukiangalia mpaka jana anakuwa man of the match nani? Golikipa. Ina maana ngoja.
Wanasema Kibabage bwana.
Kibabage nani?
Wanasema Kibabage bwana.
Kafanyaje Kibabage? Kwani kwenye Man, ngoja, waandishi wa habari, ngoja kwanza.
Anastahili kuwa man of the match.
Unajua mpaka mtu anakwenda kuwa man of the match, takwimu zinaangaliwa ka perform mpira wa aina gani. Ehe. Sasa kwenye takwimu sasa ukiangalia michomo aliokoa Djigui Diarra aka Protector, michomo aliokoa jana kama 8 hivi. Sasa zile nafasi zote alizopata mtoto Mudi, kama ningezipata mimi, mtoto Mudi alikuwa anakufa kule. Lakini jana kama kukashindwa kutumia nafasi alizozipata jana na kwenda kutufunga, mwambieni hatufungi tena, kwa sababu Yanga ya jana no Pacome, no nani Mzize, no Yao Kouassi. Kwa hiyo kama ameshindwa kutufunga jana, mwisho wa siku tu wamewadufua mara 6.5, waambieni hatufunge tena. Kwa hiyo waambieni takwimu zinadai kwamba kutokana na michomo aliokoa mingi Djigui Diarra, na ndio maana akapewa man the match. Unajua wao watoto hawa sasa haya.
Sio Kibabage.
Sasa Kibabage kaperform vipi sasa?
Makubwa mule ndani.
Mambo makubwa yatoke wapi? Unajua mnavyosema mambo makubwa kwamba kama angetufunga goli offside, hata la offside lingekataliwa, kama alofunga lile Selemani mwanafunzi, hapo ndo ungesema kwamba kaperform. Sasa wewe Kibabage wewe, haya twende kitakwimu. Kapiga pasi ngapi, katenga mara ngapi, kafika goloni mara ngapi? Kwani yule ni striker kama beki? Mimi nataka niulize hapo, yule ni striker kama beki? Yule ni striker kama beki. Sasa beki toka lini akawa man of the match? Jamani ndugu zangu, mbona mpira uko wazi?
Wanasema golikipa toka lini akawa man of
Ewa! Nyie mnataka niongee kihehe? Takwimu zinavyoonyesha, tunaangalia golikipa watoto Amudi kadaka mpira mingapi? Tunaangalia Djigui Diarra kadaka mipira mingapi? Ukiangalia michomo aliokoa jana Djigui Diarra, kama Yanga angezipata nafasi zile, yule golikipa wao ukisikia kwamba golikipa kashindwa kushikilia bomba, ndio hiyo hapo. Jana unaambiwa Djigui Diarra man of the match kutokana na michomo aliokoa kwamba
Inakuwaje man of the match wakati anapoteza muda?
Muda gani sasa?
Anapoteza muda, anajilazala sana.
Ngoja. Sheria iko wazi. Sheria iliyotungwa mwaka 1912 ibara 32 kifungo nywi inasema kwamba golikipa kama amepata matatizo, sheria ziko wazi kwamba anaruhusiwa kutibiwa pale pale kiwanjani ndani ya dakika 5. Ikishindikana ndani ya dakika 5, sheria ziko wazi, basi inafanywa changing kwamba changing anafanywa changing kwamba anaingia golikipa mwingine. Na ndio maana jana kama kweli yule golikipa alikuwa anajilazalaza Djigui Diarra, referee yule Sanabeji ya FIFA, basi angemlima hata kadi ya njano ama nyekundu, lakini tunaona alikuwa anawaita madaktari wa Yanga anaenda kumtibia pale pale uwanjani. Na sheria iko wazi na inasema hivyo. Kwa watoto wa Mudi waambieni wasitafute pa kwenda kufia, kwa sababu lile goli lenyewe la offside. Wamerusha michupa mingi kweli kweli. Angalieni adhabu inaenda kuwatokea kule, kwa sababu sheria iko wazi, ukirusha machupa uwanjani.
Sasa maliza, nani man of the match sasa?
Man the match Djigui Diarra ina ubishi.
Diarra.
Kibabage, jamani, unataka niongee mpaka kihe usandonge kiki na hivyo vemuku hamisi nige denelaga man the match nyebahe nengu balongela denelaga kwamba man the match sio Kibabage. Kibabage nani? Kafika mara ngapi golini? Au kwa mipira? Alo kwa michomo mingi ndo anakuwa man the match. Jamani, mbona sheria ziko wazi? Tobo lipi kwa sababu lipi kwa Zimbwe Junior.
Pigwa Zimbwe bwana. Zimbwe Junior.
Kwenye matobo.
Mo Salah.
Kwenye matobo kila mmoja upigwa tobo. Kwa kupigwa tobo, mimi kwanza sasa hivi mtoto wa Mudi. Ngoja. Mimi ili kwanza mtoto wa Mudi aweze kunipigia kelele. Jana kama ungeondoka na ushindi kule, ningesema watoto wa Mudi wako bora. Lakini tobo sio haja. Tunataka tobo kwa Djigui Diarra, lakini tobo kwa Djigui Diarra halijatokea kaka. Mbona nazungumza wazi hapa, nazungumza Kiswahili kilichokuwa fasaha kwamba tobo ambalo litakuwa lizungumziwe kwamba jana Djigui Diarra Protector katobolewa tobo, lakini jana kwa sababu hajatobolewa, sasa unazungumzia huku kwa Zimbwe kwamba katobole. Yani mbona matobo tunapigaga watu kibao hapa? Kwa hiyo jana kupigwa tobo tu Mohamed Salah, watoto wa Mudi ndio wanatema mimate mji mzima huu. Wanakuambia wako bora, wako bora, wameondoka na pointi ngapi? Kama angekuwa bora basi angepunguza lile gap kutoka pointi 5 zingebaki pointi 2, lakini mpaka sasa hivi zimerudi 5 pale pale. Sasa waambieni haijawa sare, sare zipo kanisani, waambie tumewapiga mara 6.5. Tutakapokutana tena mara 6.5, waambieni wananchi wanasema, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, waambieni sare zipo kanisani, ila ya kule Zanzibar kule ile ni mara 6.5. Kwa tumeweka rekodi nyingine, tumewapiga tumewabufua mara 6.5 sare. Na mchezo utakaofuata, yani kituo kinachofuata kwangu mimi au watoto wa Mudi, tukikutana nao tukiwawamba inakuwa mara 7.5. Waambieni tumeweka rekodi nyingine, yani si kila kukicha tunazalisha rekodi nyingine.
Nusu ina maana kama ni mtu kapewa keki kala nusu, jana kakataa kupigwa kilichokuwa kizima, kwa kaamua kupigwa nusu. Kwa hiyo jana tumempiga mara 6 na nusu. Kamatia hiyo hapo, nimekwambia hivi, nimekwambia Gombani kule hamna mabadiliko, tunapanda maboti yale yale. Yaani wao ili wafanye mabadiliko, waambieni twende mbinguni tujifukie chini, tukija kuchomoka kama kumbikumbi kaka. Mtoto Amudi mwambieni, yani bado mwambieni anataka cheza na kocha zake bado. Na ndio maana unaambia Yanga ni kubwa, na ndio maana alivyoteremka bandarini wanashangilia kama amebeba ubingwa, wanashangilia Yanga.
Wamebebwa.
Sasa wana ngoja ngoja ngoja. Hivi kati ya mimi Yanga na nani yule fari yule, nani ana beji ya FIFA? Nani amekabidhiwa mamlaka ya kuruhusu hilo goli ama sio goli? Na yule kakabidhiwa mamlaka yote na sheria zote zilizozingatiwa na itifaki zimezingatiwa. Kwa hiyo refari amejilizisha, linesman amejilizisha. Sasa kama mtu ambaye yupo Majai kaona ile offside, sasa wewe utasema utakataje? Sasa kama mtu ambaye yupo huko Kalenga huko wapi huko Magubike kaona kwamba ile offside ya mwalimu, haya wao waliokuwepo uwanjani utakubali vipi kama sio offside? Kwa hiyo wale marefari wapewe big up sana na linesman kwamba marefari kama ndio wanaotakiwa. Marefari kama yule anatakiwa kwa sababu yule kasomea sheria iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungo nywi.
Yule anatakiwa sana.
Hamna upendeleo, ndio maana nimekwambia mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, mtoto wa muda amezoea vya kunyonga. Na ndio maana jana akakutana na marefari waliokuwa clear, I'm professional marefari. Shukuru Mwenyezi Mungu baba, nimeshakata mawimbi kutoka Zanzibar kule, sasa nipo Dar es Salaam from to kwenye nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan kaka. Naendelea kudebadeba tu mjini kaka. Kuna mpya gani kwanza mjini hapa?
Wanasema wamewakamata kweli kweli.
Wamemkamata nani mtoto wa Mudi unajua? Ngoja ndugu yangu, unajua nyinyi waandishi wa habari watoto wa Mudi mnashindwa kuwauliza sehemu ndogo tu kwamba wale watoto wale kwanza kwenye mchezo wa jana, moja kati ya mtu ambaye yani yeye muda wote anawaza ushindi tu. Na ndio maana ukiwasikiliza mpaka sasa hivi wanamlalamikia refa, ukiwasikiliza sasa hivi wanalalamikia lile goli. Kwa hiyo ina maana mpira una sheria zake na kanuni zake. Ina maana ile offside ya jana ile mnaona hawajaiona au? Kwa sababu yani watoto wa Mudi kwenye mchezo wa jana, yani ushindi wao uliokuwa unaulazimisha ni sawa sawa ukamchukua ukamlazimisha ng'ombe kuingia kwenye kibajaji. Mpira una kanuni zake na sheria zake. Kwa hiyo watoto wa Mudi wao wanalizingatia hilo, kwa sababu yani jana wao mawazo wao wanawaza ushindi tu. Yani baada kufikiria kwamba timu inayokwenda kucheza nayo ina kiwango kiasi gani na inapiga mpira wa Barcelona ama Real Madrid. Sasa mwisho wa siku wao Yanga na ndio maana michezo yake yote Real Madrid unaijua wewe, na ndio maana sisi Yanga tuna uwezo wa kucheza unasema Real Madrid. Real Madrid. Kaka kutakuja kusababisha niongee bure hapa kaka. Kwa hiyo Yanga inakwenda inabadilika badilika, inaweza kucheza mpira kama Barcelona, inaweza kucheza mpira kama Manchester. Sasa jana tukaamua tucheze mpira wa Real Madrid, yani mpira kutumia physical, yani kutumia akili. Na ndio maana ukiangalia tuliwaacha wao wacheze. Sasa kama kweli amecheza mpira mkubwa, basi angeondoka na pointi 3. Na ndio maana ukiwasikiliza mpaka sasa wanamlalamikia refa, wanalalamikia lile goli. Mpira wa miguu una sheria zake na kanuni zake. Kwenye offside tuseme offside, yani wao jana wanawaza ushindi tu. Yani kulazimisha ushindi wa jana ni sawa sana kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji. Alafu ukiangalia mpaka sasa hivi, yani kwanza ilitakiwa akae kimya, kwa sababu yeye angekuwa yuko bora angechukua pointi 3, kwa sababu mpaka anakwenda kwenye kucheza ule mchezo wa jana kwamba nilikuwa namzidi pointi 5. Sasa kama angekuwa bora basi angeondoka na pointi 3 apunguze lile gap, zingebaki pointi 2, lakini zimerudi 5 pale pale. Na yani mpaka sasa hivi nyi waandishi wa habari mnasema sare. Sasa niwaambie hii sio sare. Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, sare zinapatikana kanisani. Jana nimemdunda mara 6 na nusu, sijui naelewana sijui.
Mara 6?
Mara 6 na nusu waambieni.